Changamoto ya kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ambayo kidogo kama serikali baada ya kuona changamoto ya upungufu kulikuwa na vivutio kidogo kwa waingizaji wa mafuta ya kula kutoka nje, lakini ambayo hayajachakatwa mpaka mwisho, tunasema semi refined au crude oil. Na lengo lake ni nini? Moja, kukava hili gap, hii nakisi ya mafuta ya kula ambayo yanatokana na upungufu ulioko hapa nchini. Lakini pili, tunataka waingize mafuta ghafi ambayo yatachakatwa kwenye viwanda vyao au vyetu hapa ili kuendelea azma ya kutoa ajira kwa Watanzania. Lakini tatu, kuhakikisha pia tunaendelea kuleta teknolojia za kisasa za uzalishaji wa mafuta ya kula katika nchi yetu. Lakini zaidi, ndugu zangu, kuhakikisha kuwa tunaweza kulipa kodi na kusimamia vizuri, na kuna mazao ya ziada byproducts ambayo yenyewe sasa yanasaidia kuzalisha bidhaa nyingine, kwa mfano sabuni. Sasa mmesema hapa vizuri kwamba tukiwa na msimamo huu mzuri wa kuhakikisha zao hili linaendelezwa, maana yake haya yote yanaweza kuzingatiwa. Tupunguze uingizaji wa mafuta kutoka nje kwa kuongeza kodi, lakini hata baadaye sasa kama tunajitosheleza, maana yake ni kuweka vikwazo mahususi ili kulinda viwanda vya ndani. Na mimi niwahakikishie serikali ya awamu ya sita, lengo letu ni kuhakikisha sekta ya binafsi kama nilivyosema ya ndani inakuwa. Sasa ili iweze kukua, lazima serikali iweze kuchukua hatua, na hatua mojawapo ni kuweka vivutio mahususi kwa wazalishaji wa ndani, lakini zaidi kuhakikisha tunawawezesha iwe katika fedha, teknolojia, lakini pia na masuala haya ya kikodi ambayo yatasaidia kuhakikisha ustawi wa sekta binafsi ya ndani.
Alizeti inalimwa na kusindikwa katika kila mkoa na kuwa sekta namba moja ya viwanda nchini inayohusisha mitambo yenye viwanda vingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na fursa hii adhimu ambayo zao la alizeti linatupatia nchini, bado nchi yetu imekuwa tegemezi wa mafuta ya kula toka nje ya nchi. Viwanda vyote 773 vya kusindika mafuta ya alizeti vinashindwa kufanya kazi kwa asilimia 100 kutokana na yafuatayo. Namba moja. Sababu ya kwanza ni kubana kwenye soko la mafuta ya kula kwa viwanda vya ndani kutokana na kuondolewa kwa ushuru wa forodha wa mafuta ya kula toka nje ya nchi, hivyo kuyafanya mafuta ya hayo kuwa bei rahisi kuliko mafuta ya kwetu na kuzorotesha ufanisi wa kwenye soko la mafuta yetu. Ikumbuke kuwa mafuta yetu bado yanazalishwa kwa gharama kubwa kuliko mafuta yanayozalishwa sehemu nyingi duniani. Kwa mfano, mafuta yaliyosafishwa ya alizeti hapa Dodoma lita 20 ni shilingi 120,000. Wakati mafuta yaliyosafishwa ya mawese kutoka nje ya nchi lita 20 ni shilingi 81,000. Na pia ikumbukwe kuwa tunashindwa kuuza mafuta yetu nje ya nchi kwa sababu bei zetu zinakuwa za juu kupita masoko mengi ya Afrika na duniani kutokana na gharama kubwa za uzalishaji ambazo tunazipata sisi kama wasindikaji. Tunaishauri serikali irudishe ushuru wa forodha wa asilimia 25 kwa mafuta ghafi ya kula na asilimia 30 kwa mafuta yaliyosafishwa yatokayo nje ya nchi. Madhara makubwa yaliyoletwa na uondoaji wa ushuru huu ni pamoja na wasindikaji wa mafuta ya kula watumia malighafi za ndani kutokufanya vizuri kibiashara kwenye soko na kushindwa kununua alizeti zilizopo kwa wakulima hadi sasa. Baadhi ya wasindikaji wamefunga viwanda na kuviuza kabisa, mfano Pixels, hata Sunshine na wengine wadogo ni wengi zaidi. Hii imesababisha sasa wakulima kukosa soko la alizeti zao na kuamua mwaka huu kuacha kulima alizeti na kulima mbaazi na mahindi kwa wingi. Hivyo sasa mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wa upungufu wa alizeti nchini, kwani wakulima bado wana alizeti ya mwaka huu jana na wasindikaji wanashindwa kuisindika na kuingiza mafuta sokoni kutokana na uwepo wa mafuta ya rahisi yatokayo nje ya nchi. Upatikanaji duni wa mbegu. Sababu ya pili, upatikanaji duni wa mbegu za alizeti Zenye mafuta mengi, ambapo hupelekea uzalishaji wa mafuta ya kiwango kidogo viwandani. Hii pia inatupatia wasindikaji hasara sana, kwani alizeti hizi wanunuazo kwa wakulima hutukata. Tunaishauri serikali kuwekeza katika vituo vyake vya utafiti ili kuviwezesha kutengeneza na kuzalisha mbegu mama za alizeti zenye mafuta mengi kama vile ilivyo Black Sunflower ya kule Urusi ama Ukraine, Panna ya Afrika Kusini ama Hyson kutoka India. Upatikanaji wa mbegu chotara za alizeti zizalishwazo nchini utawezesha upatikanaji wa mbegu hizi kwa urahisi sana.